Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema amepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Camillus Membe, na kusema kwa zaidi ya miaka 40 Membe alikuwa mtumishi mahiri wa umma, mwanadiplomasia, mbunge na waziri aliyeitumikia nchi ya Tanzania kwa weledi. Rais Samia amesema, natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amweke mahali pema, amina. Membe amefariki dunia leo asubuhi katika hospitali ya Kairuki Mikocheni jijini Dar es Salaam. Taarifa za awali zinaeleza kuwa Membe alipata changamoto ya kifua na kupelekwa hospitali alfajiri ya leo na baadaye akafariki. Kifo cha Bernard Membe kimegusa Watanzania kwenye mitandao ya kijamii. Kwa baadhi yao wameonyesha hisia zao. Kuna huyu anasema rest in peace Membe. Kuna mwingine anasema pole Tanzania na wanafamilia wote. Kuna huyu mwingine anasema Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Kuna huyu anasema Membe alikuwa mtumishi bora katika nchi. Kuna huyu mwingine anasema rest in peace Membe. Kuna huyu mwingine anasema kifo cha Membe ni pigo kubwa sana. Kuna huyu mwingine anasema siamini lililotokea. Kuna huyu mwingine amecomment rest in peace Membe. Kuna huyu mwingine amesema RIP JPM na Membe. Kuna mwingine anasema haya maisha ya duniani ni hadithi tu, hivyo tujitahidi kuwa hadithi nzuri. Mungu akupe pumziko la amani anko. Kuna mwingine anasema wote safari yetu ni moja. Mwingine anasema RIP Membe. Kuna mwingine anasema rest in peace mzee mwenzangu. Kuna mwingine anasema rest in peace Father Bernard, kaniuma huyu baba. Kuna mwingine anasema nenda baba, umetuacha na shida zetu za dunia. Kuna mwingine anasema da, nimelia sana leo. Kuna mwingine anasema duniani humu ni wapitaji tu, hakika wote tutakufa. Kuna mwingine anasema Mungu ampokee. Kuna mwingine anasema rest in peace. Kuna mwingine anasema kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake hapa duniani zinahesabika. Rest in peace Membe. Kuna mwingine anasema alikuwa ni mtumishi bora kwenye nchi. Kuna huyu mwingine anasema Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Kuna mwingine anasema baba umetangulia, tutafuata. Kuna mwingine ameweka emoji kuonyesha kuwa ameguswa. Comments ni nyingi za Watanzania kuonyesha namna gani wameguswa na kifo cha aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Bernard Membe ambaye amefariki asubuhi ya leo katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam. Kwa updates zingine nyingi usiache kusubscribe Ngasa Online TV ili wa kwanza kupata updates zingine zote ambazo tutakuwa tukiziweka. Instagram tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Boss Ngasa Dodoma. Mimi naitwa Rami Ramsey. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina.